Karibu katika somo la sita la namna ya kujenga misingi ya mahusiano yaliyo bora na ya kudumu. Kwa majina naitwa Dr. Robert Israel. Mimi ni mwalimu, ni mshauri, ni kocha na pia ni mentor wa masuala yanayohusiana na mahusiano pamoja na ndoa. Nimekuwa nikifundisha mfululizo wa masomo wa namna ya kujenga misingi ya mahusiano yaliyo bora kwa vijana ambayo yataleta tija, yataleta ufanisi, yataleta furaha na amani sasa na mbele ya safari. Katika somo hili la sita, nataka nikuletee jambo la tatu ambalo unaweza ukaliweka kwenye msingi wa mahusiano yako itakayosababisha kuwe na matatizo kesho. Anasema kutoka kitabu cha Luka 6:49, lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukashukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Watu ambao ni wajinga huwa hawazingatii msingi wa mahusiano, hujenga mahusiano yao pasipo kuwa na msingi. Sasa nataka nikuonyeshe katika somo hili la sita ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajenga msingi wa mahusiano yako kwenye mchanga. Changamoto zitakapokuja kesho, mahusiano yako yakaathirika, yakavunjika, yakaharibika au yakafikia kikomo. Moja ya vitu ambavyo sio sahihi ambavyo unaweza ukavitumia kujenga mahusiano yako au kuingia katika mahusiano, wewe kama kijana wa kike au wewe kama kijana wa kiume, ni kutumia vitu vifuatavyo. Moja, kuingia kwenye mahusiano sababu ya mali, kuingia katika mahusiano sababu ya fedha, kuingia katika mahusiano sababu ya nafasi mtu alionayo, kuingia katika mahusiano sababu ya umbo, ya sura na mwonekano, kuingia katika mahusiano sababu ya cheo, kuingia katika mahusiano kwa kigezo cha umri na kadhalika. Vitu hivi si vibaya. Vitu hivi vina umuhimu katika mahusiano. Hatuwezi tukafanikiwa katika mahusiano pasipo mali, pasipo fedha, pasipo nafasi, pasipo kuzingatia umri. Vitu hivi ni muhimu sana katika mahusiano na ndoa. Lakini vitu hivi si vya msingi. Vitu hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa mbele ya safari. Mambo ya kuzingatia katika mahusiano ni maono, ni malengo, ni upendo, ni kufanana kwa itikadi, kufanana kwa maono. Anasema nitakupa wa kufanana naye, kufanana kwenye imani, kufanana kwa Mungu mnayemwabudu. Hivyo ndio vitu vya msingi katika mahusiano. Si mali, si fedha, si nafasi, si umbo, si cheo. Leo mtu ana cheo, kesho mtu hana cheo. Leo mtu ana fedha, kesho mtu hana fedha. Leo mtu ana umbo zuri, kesho umbo zuri limepotea. Ukiweka mahusiano yako kwenye msingi wa vitu kama hivi, wewe hauna maisha bora ya baadaye. Nakumbuka kabla sijaoa nilitamani sana kuoa aina fulani ya mwanamke. Kuna wanawake wa aina fulani ambao sikupenda kabisa kuwaoa. Wa kwanza alikuwa ni mwalimu, wa pili alikuwa ni polisi, wa tatu alikuwa ni nesi. Hawa ni watu ambao sikutaka kabisa kuja kujenga mahusiano nao kwa ajili ya kuingia nao katika ndoa, kwa sababu mtazamo wangu ulikuwa ni mbovu kuhusiana na hao watu. Lakini kwa neema ya Mungu, baada ya kufunguliwa kupata maarifa na ufahamu, nikaja kugundua kwamba msingi bora wa mahusiano na ndoa si aina ya kazi ambayo mtu anafanya, si aina ya cheo mtu alichokuwa nacho. Nikajua msingi ni Mungu, msingi ni kuoana kwa maono. Hivyo kwa upendeleo wa kimungu na kibali cha kimungu na kwa msaada wa Mungu, nilikuja kuoa mtu ambaye ni nesi, na tumekuwa na mahusiano ya ndoa zaidi ya miaka 21 sasa. Huu ni mwaka wa 22 na ndoa yetu iko vizuri. Kwa hiyo wewe kama kijana, ninakushauri ya kwamba mali, fedha, nafasi, umbo, cheo, sura, umri na vitu kama hivi si vibaya, lakini hivi vitu visiwe ni msingi wa wewe kuingia katika mahusiano. Ninajua Maisha ya sasa, vitu hivi ndio watu wengi ambao wanavitumia kuingia katika mahusiano. Vijana wengi wanaangalia maumbo, vijana wengi wanazingatia fedha, mali na vitu kama hivyo. Mungu akusaidie wewe kama kijana katika jina la Yesu Kristo. Katika sehemu inayofuatia nitakufundisha msingi wa nne mbovu katika mahusiano. Kwa ajili ya kunifuatilia zaidi, kufuatilia masomo ambayo nimeyafundisha ya mbeleni, somo la kwanza mpaka la tano, unaweza ukaenda kwenye mtandao wa YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa akaunti ifuatayo: Apostle Robert Israel, Apostle Robert Israel. Vile vile unaweza kuwasiliana pamoja nami kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya simu kwa ajili ya maombi, maswali na ushauri. Namba 0715 832 005. Tafadhali unapopata somo hili, gawa kwa vijana wenzako, gawa kwa vijana wenzako, gawa kwa vijana wenzako. Hakikisha somo hili linafikia vijana wengi ili waweze kukombolewa kutoka katika uharibifu wa kizazi hiki katika jina la Yesu Kristo. Tuonane katika somo linalofuatia napokwenda kufundisha msingi mbovu wa mwisho wa mahusiano na ndoa. Mungu akubariki.